Natumai mzima mtazamaji wa SK News, nikukaribishe SK News kwa ajili ya kuweza kuangazia taarifa mbalimbali zinazojiri ndani na nje ya nchi. Bwana, leo katika story za town na kusogezea story kutoka hapa hapa mjini Zanzibar, ambapo jumla ya chanjo 100,000 zinatarajiwa kukabidhiwa kwa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, ikiwa ni msaada kutoka serikali ya Jamhuri ya Watu wa China. Kwa maana hilo limethibitishwa na makamu wa pili wa rais Mheshimiwa Hemed Suleiman Abdullah, ambapo alieleza hayo ofisini kwake Vuga mjini Zanzibar wakati akipokea stakabadhi ya msaada huo wa chanjo kutoka kwa balozi mdogo wa China anayefanya kazi zake hapa Zanzibar, Bwana Zhang Shizeng. Mheshimiwa Hemedi amesema kwamba chanjo hizo aina ya Sinovac zinatengenezwa na kuwasili Zanzibar ndani ya muda mfupi baada ya kupokea stakabadhi, na mara baada ya kuwasili Zanzibar zitakabidhiwa kwa Wizara ya Afya, ikiwa ndio wizara yenye dhamana na masuala ya afya. Mheshimiwa Hemedi amesema pia kwamba Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar itapokea chanjo hizo ikiwa ni katika juhudi za kujikinga na maradhi ya COVID-19 kwa lengo la kuwakinga wananchi wake kutokana na virusi vinavyosababisha maradhi hayo. Sasa huenda tutakuwa na swala la kujiuliza kuhusiana na ubora wa hii chanjo, ambapo Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar leo hii wamepokea stakabadhi kutoka kwa balozi mdogo wa Uchina. Sasa kama utakuwa na swala la kujiuliza kuhusiana na ubora wa chanjo, ni moja ya vitu ambavyo amevizungumza makamu wa pili wa rais Mheshimiwa Hemed Suleiman Abdallah, ambapo akizungumzia ubora wa chanjo hiyo, makamu wa pili wa rais aliwahakikishia wananchi wa Zanzibar kuwa chanjo hiyo ni salama kwa kuwa imethibitishwa na Shirika la Afya Duniani WHO kwa ajili ya matumizi. Katika hatua nyingine pia Mheshimiwa Hemedi alishukuru serikali ya Jamhuri ya Watu wa China kwa kuendelea kuunga mkono Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar hasa katika sekta ya afya, akitolea mfano misaada mbalimbali inayotolewa na nchi hiyo katika hospitali ya Mnazi Mmoja na hospitali ya Abdallah Mzee kwa upande wa Pemba. Lakini pia alifafanua kwamba mashirikiano hayo yanaonyesha ukaribu na udugu kati ya nchi hizo mbili iliasisiwa kwa muda mrefu, ambapo hadi sasa China na Zanzibar zinashirikiana kupitia sekta tofauti tofauti. Naye balozi mdogo wa China Bwana Zhang Shizeng amesema China imejipanga kutoa chanjo ili kusaidia kinga dhidi ya COVID-19, na alimhakikishia makamu wa pili wa rais wa Zanzibar kwamba chanjo hizo ni salama kutokana na kupatiwa kwa ruhusa ya kimatumizi na Shirika la Afya Duniani WHO. Lakini vile vile pia Bwana Zhang Shizeng alimweleza makamu wa pili wa rais wa Zanzibar kwamba nchi ya China itaendeleza mashirikiano yaliyopo ili kusaidia Zanzibar kukuza uchumi wake, ambapo serikali ya Jamhuri ya Watu wa China imejipanga kuisaidia Zanzibar katika kuwekeza kwenye sekta ya viwanda, jambo ambalo litasaidia kuinua uchumi wa Zanzibar na watu wake. Kwa maana hiyo, stakabadhi hiyo tayari imekwisha kupokelewa leo na makamu wa pili wa rais. Kinachosubiriwa sasa ni hizo chanjo kamilika huko nchini China na zije hapa Zanzibar kwa ajili ya matumizi. Endelea kuweza kutufuatilia kupitia SK News, lakini pia maoni yako ni nini tuandikie chini, lakini usisahau kuendelea kutembelea SK News kwa taarifa mbalimbali.